Hivi tunaongea Kiingereza kwa sababu sisi wa kimataifa, afu tukiongea how many days in the week, kwenye wiki kuna siku 7 ndo tulizipiga jana 7.
Many day mnamaanisha nini? Wakati tuko uwanjani hapa.
Si ndo wanaume.
Kwa hiyo ambacho mmekifanya Yanga ndani.
Mimi naona ulichokifanya utopolo tu, hamna chochote. Kubebwa wamebebwa wao, alafu wanalalamika wao. Mimi sielewi maana yao. Refa kapeta pale faulo kibao. Kapeta. Wao walitaka Yanga ongezwe dakika ngapi?
Si naambia vipi? Hakuna cha ngebe, hakuna cha nini. Utopolo kama utopolo utabaki kwa utopolo, na utopolo ni mbovu tu, na ili kudhihirisha kwamba utopolo mbovu, ndio maana leo kacheza matipu. Mwenyewe umeona hii game ilikuwa ya Namungo, anashinda yeye, sema ya Mungu tu, si umeelewa sijui. Kwa hiyo sisi ndio mabingwa na hakuna wa kutuzuia, na hii twela tu. Sisi leo na mwanangu hapa Kasuku tulileta mahali kwamba kuna harusi tarehe 25. Azam anachukua jiko hapa. Azam anachukua jiko tarehe 25. Sio tuleta mahali imefika, tunamshukuru Mungu. Tarehe 25 Utopolo anaenda mbilini.
Na si ndo
Haya, kabla ya yote kwanza naitwa Abdudu Di Kasuku, watu wanapenda kuniita mzalamu wa Simba. Sawa sawa. Huu ni mpira. Mpira unajulikana. Yaani maisha ya utopolo kama mbu. Siku tatu tu wanaanguka wanakufa. Umeona? Utopolo tangu aanze ligi hii hajawahi kumfunga mtu 2-0. Ushindi wake 2-1, 1-0. Sasa haya si maisha ya matumaini, kula mbaazi. Umeona? Kosti ile inajulikana, itifaki imezingatiwa. GSM mdhamini, tumeona. Mpira kapiga Kosti, jezi zimekuja saa 9:30. Mpira kapiga Kosti, yeye kashinda. Hatuna nini. Ndio maana jana tukawadhihirishia kwamba huyu Kosti basi atakuwa mwepesi kuliko Mbeya City. Sisi tumemtia 7. Na ile 7 sio chochote. Goli 7 ile ni salamu kwamba tunakwenda kimataifa. Sawa sawa. Kwenye kimataifa tunakwenda kwa ajili ya kushinda goli nyingi. Kawaida sisi tukikutana na watu tunaenda ugenini tukishinda kidogo, akija mtu hapa anakula nyingi. Yaani Wanyakyusa wanasema kunuko kukaja, kuisa ni miena kubuja kitali. Yaani hapa sisi nyumbani, hao wa kimataifa wakija hapa wanakuja na nguo zao, lakini wakiondoka wanaondoka hawana nguo. Umeona? Hii ndio Simba. Kwa hiyo wala hatuna shida sisi. Niliwahi kusema kila siku nasema Yanga anatema bungo achelewi, hatuna wasiwasi naye. Kutema bungo achelewi. Yanga leo hivi na nakuhakikishia tarehe 25 Yanga ya mwezi huu, we utopolo ya mwezi huu, Yanga ushindi wake kwa Azam unakuwaga ni suluhu tu. Simba akashajeruhiwa. Sawa sawa. Kwenye matokeo yale sisi ya Yanga kutoa sare, sie kwetu ni maumivu makubwa. Waloshangilia walishangilia kwamba Unyango kachukua jiko mzee, lakini kapata mtoto. Kwa hao wao wanasema we mwanamme mzee, lakini kapata mtoto. Kwa hiyo tunawahakikishia Yanga kwenye historia yote ile kumfunga Azam ni ushindi wake draw. Jumatano tutakuwa pamoja, atapasuka na mtu tafute. Yanga atapasuka. Akishapasuka sisi tunashinda mechi yetu, tunakaa, yeye atarudi sehemu yake aliyoizoea. Mashabiki wa Yanga hawajawahi hata siku moja kukaa uwanjani wanashangilia. Siku zote wakikaa wanaangalia mpira, mkono uko shavuni. Kwa hiyo hiyo ndo ilivyo. Kwa hiyo huko walipokuwepo kwenye utopolo wahame. Starehe iko Simba huku. Kwa hiyo tunawakaribisha waje huku na kimataifa watuombee, kwa sababu ili kombe hawapati. Ili kombe hawatapata. Sasa kama hawapati ili kombe, sasa watuombee sie kimataifa tufanye vizuri ili ziende timu mbili. Umeelewa? Watuombee tufanye vizuri ili tunaniu.